Kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara.
Karibu katika makala maalum inayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kukufahamisha majukumu na mafanikio mbalimbali ya wizara hii na taasisi zilizo chini yake, pamoja na kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Ninayekukaribisha katika makala hii ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo katika makala ya leo itakufahamisha namna ambavyo wizara inahamasisha upatikanaji wa mbegu bora za mifugo kwa ajili ya kuwa na mifugo yenye tija kwa taifa na mfugaji mmoja mmoja. Katika kufahamu vizuri juu ya upatikanaji wa mbegu bora za mifugo, ninakukutanisha na kaimu mkuu wa kitengo cha haki miliki za uboreshaji wa mbari za wanyama kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Bwana Yeremia Temu, ambaye anatufahamisha namna upatikanaji wa mbegu bora za mifugo wakiwemo ng'ombe, mbuzi, kondoo na nguruwe ulivyo na tija kwa mfugaji, na hapa anaelezea zaidi juu ya mbegu bora za mifugo.
Ukitumia mbegu bora ya mifugo unapata tija kutokana na yule mnyama unayemfuga. Ikiwa na maana tija ni kwamba kama ni kukua, anakuwa haraka na anafikia umri wa aidha kuchinjwa au kutumika kwa namna nyingine yote yule kwa wakati. Tofauti na ukitumia mbegu ambazo sio bora. Na labda tukizungumza kwa muktadha husiana na mbegu bora za mifugo ya aina ya nguruwe. Kimsingi hapa nchini tumekuwa muda mrefu hatuna chanzo kinachofahamika cha mbegu bora za mifugo, au tuseme kwa maneno mengine breeders farm. Kwenye breeders farm tunategemea kuwa tunakuwa na mbegu za mifugo iliyotunzwa na kumbukumbu zake zimewekwa na imechaguliwa vizuri ili kuwa wazazi wa kizazi kijacho. Sio kila mnyama ambaye ameshakuwa dume anakuwa ni mbegu bora, hapana. Na sio kila jike anafaa kupandishwa ili azae kwa ajili ya, hapana. Lazima uchague, na kwenye kuchagua kule ndiko kunakosaidia upate hiyo tija inayotokana na hiyo mbegu bora ya mifugo. Sasa kwa upande wa nguruwe hapa nchini kwa muda mrefu tumekuwa hatuna taasisi au watu ambao wamejinasibu kuzalisha mbegu bora. Lakini kutokana na uwekezaji wa hivi karibuni, hili jambo sasa limepata kasi ya namna ya pekee yake. Na uzuri mmoja kwenye tasnia ya nguruwe wameanzisha pia chama chao wanajiita TAPIFA. Wao wanaangalia uratibu wa kumbukumbu, namna ya kuagiza mbegu kutoka nje ya nchi, namna ya kuzitumia, na mwisho wa kwisha wanapata sasa tija. Ubovu wa kwenye nguruwe, ukifanya mchezo kidogo tu, madhara ya kutumia mbegu bora yanaonekana mara moja. Na hiyo unayosema mchezo maana yake kwamba ukiruhusu wanyama kuzaliana, yani inbreeding, wanyama wa familia moja, kama baba anazaa na mtoto au mtoto au dada anazaa na kaka, vitu kama hivyo, wanyama wale walioko karibu kwenye vinasaba wakizaliana, uwezekano wa madhara yake kuonekana kama watazaliana mara mbili mara tatu ni mkubwa sana. Mojawapo ya madhara hayo, unaweza kukuta nguruwe anazaliwa hana sehemu ya haja kubwa au hana sehemu ya haja ndogo, au wanazaliwa muda mfupi tu wanakufa. Yani kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea. Tofauti kidogo na wanyama wengine. Wanyama wengine wanaweza kuchukua muda kidogo. Unaona mathalan labda ng'ombe wanaendelea kuwa wadogo, unakuwa kutoka kwenye saizi ya ng'ombe wanakaribia kufanana na mbuzi mkubwa. Hiyo ni madhara, lakini hayajitokezi ya haraka na yanayoonekana wazi kama nguruwe.
Bwana Temu anaelezea namna kampuni ya Fema Pig Project iliyopo wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani ilivyowekeza kwenye mbegu bora za nguruwe kwa njia ya uhimilishaji.
Na wenzetu wa kampuni ya Fema wamewekeza pia kwenye eneo hili. Sasa wao wamekuja kiteknolojia zaidi, Wao badala ya kutumia dume kwenda kumpanda nguruwe jike, wao sasa wanafanya uhimilishaji. Hapo inatusaidia kusambaza hiyo mbegu kwa kasi zaidi, kwa sababu nguruwe mmoja anaweza akazaa na nguruwe wengi na wa maeneo mbalimbali. Sasa hiyo inatusaidia, hiyo teknolojia inatusaidia sasa kumtumia vizuri dume bora aliyechaguliwa vizuri kuzalisha kwa wingi. Kwa upande huo wa teknolojia hiyo tulikuwa tunaitumia sana kwenye upande wa ng'ombe. Uhimilishaji wa ng'ombe ndio tulikuwa tunapata sana huko. Lakini sasa imeingia hata kwa upande wa nguruwe, ambalo ni jambo jema na ndio tunaoendelea kusisitiza na kuhamasisha sekta binafsi kuwekeza kwenye teknolojia kama hizi ili tuweze kupata manufaa hayo. Eneo lingine la manufaa tunalolipata kutokana na hilo ni kuzuia maambukizi ya magonjwa. Sasa hivi kumekuwa na magonjwa mengi ya wanyama. Mfano mmoja ni huu ugonjwa wa African Swine Fever ambao unaua nguruwe kwa wingi. Ukiwa unatumia dume kwenda kumpanda jike kwenye boma lingine na kusafirisha na kadhalika, una uwezekano mkubwa sana wa kuweza kusambaza magonjwa. Sasa lakini ukitumia uhimilishaji, usambazaji wa magonjwa unakuwa mdogo. Na of course zile mbegu zinapitia maabara, zinachambuliwa na kila kitu, kwa hiyo zinakuwa kuna level kubwa sana ya usalama wa kuweza kusambaza magonjwa kwenye mnyama mwingine. Kwa hiyo sasa tunachoendelea kuhamasisha wananchi au wafugaji wote wa nguruwe wajitahidi kuchukua mbegu bora kutoka kokote watakakopata, hata wakichukua kwa FEMA, hata mahali pengine, lakini cha msingi ni kuweka kumbukumbu. Ile mifugo unayoifuga lazima iwe na alama za utambuzi. Unaweza kuweka alama kwenye hereni zile zinazoning'inia, zinazoonekana kwa mbali. Kuna nyingine zinaitwa tattoo, unaweza ukagonga tattoo, lakini sasa zile zikusaidie kuweka kumbukumbu ya mifugo unayofuga, nani baba yake, nani mama yake, ili kuzuia kuja kupata ile mambo ya kuzaliana katika familia moja na kuzuia sasa madhara yake. Na hiyo tija tunayosema, wafugaji wengi wa nguruwe unaweza ukiingia kwenye zizi la wafugaji hawa tunaofuga kawaida, unakuta nguruwe anakuambia nguruwe ana miezi 6, namlisha vizuri kila kitu, lakini ukiangalia hata kilo 40 hafiki, ambayo hiyo sasa sio tija. Lakini hawa waliochaguliwa na hawa tunaowazungumza mbegu bora, miezi 6 unakuta na kilo kati ya 80 mpaka 90, na anatosha kuchinja. Nyama yake inakuwa ni laini nzuri, haina mafuta mengi sana, lakini ana. Kwa hivyo tija inapatikana kwa mfumo huo na watu wanafaidika. Ni uwekezaji mkubwa sasa unaingia. Ni vizuri sasa tuwekeze kwa faida na tuwekeze kwa ajili ya tija, amini kupata manufaa ya kiuchumi.
Baada ya kumsikia kaimu mkuu wa kitengo cha haki miliki za uboreshaji wa mbari za wanyama kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Bwana Jeremia Temo, akielezea juu ya upatikanaji wa mbegu bora za mifugo na faida yake kwa taifa na mfugaji mmoja mmoja, makala hii inakuunganisha na mkurugenzi wa kampuni ya Fema Pig Project, Bwana Donald Kwayo, ambaye anaanza kutuelezea namna kampuni hiyo inavyoongezea thamani mifugo aina nguruwe kwa njia ya kupandikiza mbegu za nguruwe dume kwa njia ya mrija kwa nguruwe jike, teknolojia inayojulikana kama uhimilishaji.
Teknolojia ya uhamilishaji ni teknolojia ambayo inatumika kupandikiza wanyama kwa kutumia mirija. Ni teknolojia ambayo inaweza ikafanyika kwa nguruwe hata kwa ng'ombe, na nadhani watu wengi sana wanaifahamu hii teknolojia kwenye upande wa ng'ombe, ambao wenzetu sasa hivi karibia asilimia zaidi ya 90 wanapandikiza ng'ombe kwa kutumia mirija. Kwa upande wa teknolojia ya nguruwe ni teknolojia ambayo duniani imeanza zamani sana, miaka 1900. Lakini sisi kwetu nchini haijaanza mpaka sisi tulivyoianzisha angalau mwaka mmoja uliopita. Ni teknolojia ambayo inasaidia sana wafugaji waweze kupata mbegu za kisasa. Wafugaji wengi wanafuga lakini wanapata changamoto sana kupata madume ya kisasa. Nadhani kama umeweza kuona wafugaji wengi wana tabia ya kuwawazimana sana madume, na kutumia hii teknolojia tunaweza tukafikisha hizi mbegu katika mipaka yote ya nchi yetu kiurahisi, na wafugaji wakapata uwezo wa kupata hizi mbegu za kisasa kwa urahisi zaidi. Uhamilishaji umekuja na faida nyingi sana, na uhamilishaji sio kwamba tunazuia mtu kutumia madume, lakini inakuwa kama alternative ambayo ni itawasaidia wafugaji ambao wanapata changamoto kadhaa. Mfano, wafugaji wengi unakuta wanataka kupata mbegu za kisasa. Anaweza kawa na dume sawa shambani kwake, lakini je, anawezaje kupata madume ambayo ya kisasa ambayo kila siku duniani yanazidi kuwa improved? Kwa kutumia uhamilishaji inaweza akapata access ya madume hayo ya kisasa. Cha pili pia anaweza akapata variety. Unaweza ukawa na dume lako moja, lakini ili dume labda mfano ni la Duroc, ukasema leo nataka nipate mbegu ya Large White au ya Landrace.
Kwa hiyo ilimaanisha ulihitaji wewe kununua dume lingine, lakini kutumia uhamilishaji unapata option ya kuchagua. Cha tatu pia ni gharama. Kwa makadirio tumefanya ni gharama sana kuwa na dume kuliko kutumia hizi mbegu za uhamilishaji. Cha nne ambacho pia ni cha muhimu ni issue ya biosecurity. Wafugaji wengi sana hapa kwetu wamekuwa na tabia ya kuazimana madume, na kupitia uhamilishaji tunaweza kuavoid hilo swala na kuweza kutumia sasa mbegu za kisasa. Hauhitaji tena kumwazima jirani dume. Tunapunguza mambo ya magonjwa kusambaa. Kwa hiyo mbegu za uhamilishaji zimekuwa na msaada sana katika kipindi ambacho mtu hana access ya hiyo madume ya kisasa au madume ya kisasa pale shambani kwake. Tukiingia kwenye swala la gharama, uhamilishaji umekuwa na msaada mkubwa sana kwa wafugaji kwa sababu mbegu za kisasa zimekuwa ni za gharama zaidi kwa sababu ya ubora wake. Kila siku zinapatikana mbegu za kisasa zinazokuwa bora zaidi na zaidi. Na kwa mfugaji kuweza kuziaccess hizi mbegu sio tu gharama ya kumnunua mnyama, lakini pia gharama ya kummaintain yule mnyama. Pia tunaangalia factor ya magonjwa. Umenunua dume mmoja akaumwa, means tayari umeshamkosa huyo dume. Kwa hiyo kupitia uhamilishaji gharama ya mbegu tuseme inaweza ikawa shilingi 50,000. Lakini mfugaji akinunua huyo mnyama, gharama tu ya kununua inaweza isipungue milioni 1. Hiyo ni kununua, bado huja maintain, hujaangalia risk ya mnyama kuumwa, kupotea au hata kufa. Kwa hiyo ukifanya hizo mahesabu unaweza ukagundua kwamba una save sana kwa kutokuwa na dume shambani kwako na kutumia huduma hii ya uhamilishaji kuliko useme umnunue dume ya kisasa. Na pili, umenunua dume wa kwanza, umewapandisha wale nguruwe wakazaa, inamaanisha utabidi ununue dume lingine kwa ajili ya kupandisha watoto. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba gharama za kuwa na dume zinazidi kuwa kubwa kadri unavyozidi kuweza kufikiria hizo gharama ambazo utakuwa una incur.
Baada ya kumsikia Bwana Kwayo akielezea juu ya uboreshaji wa mifugo bora ya nguruwe kwa kupandikiza mbegu za nguruwe dume kwa nguruwe jike kwa njia ya chupa, teknolojia inayojulikana kwa njia ya uhimilishaji, anatuelezea aina ya mbegu bora za nguruwe walizonazo katika shamba la kampuni ya Fema Pig Project lililopo wilaya Bagamoyo mkoani Pwani.
Kama unavyoona kwenye hili banda kuna madume karibia watano ambao karibia wote ni wa mbegu tofauti tofauti ambao wanatumika kwa ajili ya kukusanya mbegu. Ukiangalia kuna banda moja letu la mwisho pale ambayo pale ndio utakuta sehemu ambayo tunaitumia kwa ajili ya kukusanyia mbegu kabla ya kuzipeleka maabara kwa ajili ya kuziprocess na then kuzistore kwa ajili ya kufanya uhamishaji kwa wafugaji mbalimbali. Ukiangalia kuna mbegu mbalimbali kama mbegu za Large White, Landrace, tuna mbegu za Dupi na pia tuna mbegu za TN Temple. Kwa upande wangu wa kushoto unaweza ukaona mbegu ya Pure Large White. Hii ni mbegu ambayo imenunuliwa kutokea shamba ambalo zimechukuliwa kutokea South Africa. Na pia upande wetu wa kulia utaona mbegu ya Landrace. Landrace mara nyingi wanajulikana kwa masikio yao yaliyolala. Kwa hiyo utaona hapo pia ni mbegu ya Pure Landrace. Ukiendelea tena kwa mbele tunaweza kupata kuona mbegu mbalimbali zingine kama za Dupi na mbegu za TN. Kwa kupitia hizi mbegu unaweza ukaona watoto wataozaliwa wakawa na productivity kubwa zaidi, wakawa wana mzao ukawa ni mkubwa, na pia mwisho wa siku mradi wa nguruwe wa mfugaji husika ukawa una tija. Huduma ya uhamilishaji sisi sio tu kwamba tunaipromote, lakini pia shambani kwetu tunaitumia. Kama mnaweza mkaona hapa hili jike ambaye amezaa watoto 12 kama unavyoona hapa, ni kwa kupitia huduma hii ya uhamilishaji. Kwa hiyo sisi shambani kwetu kwanza hatutumii tena madume kupandikiza, majike yetu yote yanapandishwa kwa kutumia huduma ya uhamilishaji.
Bi Bernice George ni meneja mwendeshaji wa kampuni ya Fema Pig Project, anatuelezea namna ambavyo wamekuwa wakihifadhi mbegu za nguruwe dume kabla hazijamfikia mfugaji anayehitaji mbegu kwa ajili ya nguruwe jike katika kuboresha mifugo na kuwa na mbegu bora.
Hapa nilipo ni maabara ambayo tunaitumia ku extend mbegu kabla ya kumfikia mfugaji ambaye ndo mtu wetu wa mwisho. Upande wangu wa kushoto kuna vifaa ambavyo huwa navitumia ku extend mbegu.
Kwa hiyo zinaponifikia, na upande huu ndio unaotumika mara nyingi, na utumia huu vifaa vyote vinavyoviona upande wangu huu hapa, natumia kuzi extend mbegu. Baada ya hapo nina make sure kwamba zina cool katika room temperature, yani kabla nikisha zi extend na make sure kwamba zinakaa kwa kutulia ziweze ku maintain temperature ya hapa ndani. Zikishaweza ku maintain hiyo temperature ya hapa ndani, ndo nakuja kuzihifadhi kwenye hizi fridge nyeupe unazoziona hapo upande wangu wa kulia, ambazo hizi fridge ni special kwa ajili ya kuhifadhi mbegu kwenye temperature hiyo ambayo inatakiwa. Pembeni pale pia kuna backup system ambayo tunaitumia kwa ajili ya kumake sure kwamba ndani ya maabara yetu umeme haukatiki. Yaani whether kuna umeme au hamna umeme, bado panakuwa na umeme. Tuna make ili hii inasaidia hizi mbegu zisiharibike, maanake mbegu zinakaa kwenye friji kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo ndani ya siku 7 zinakuwa ziko active na endapo friji zitakuwa zinawaka. So ile backup system ni kwa ajili ya kumaintain kwamba umeme humu ndani haukatiki. Kwa hiyo baada ya siku 7 mbegu ndo zinakuwa tunasema zimeharibika, hatuwezi tena kuzipeleka kwa mteja. Na mara nyingi huwa tukifika hapa maabara asubuhi tunakuwa tunazipima kwa kutumia microscope iliyoko upande wangu wa kushoto, na jioni pia tunapima ku make sure kwamba tunaweza kujua mbegu zinaendeleaje ndani ya hizo siku 7 kabla ya kwenda kwa mteja. Kutokea hapo baada ya siku 7 tunazidispose. Huwa tunakuwaga na fomu zetu za kujaza, tunajaza mbegu zilizobaki huku, tuna dispose, na from there tunakuwa tunasafisha friji, tuna disinfectant za kusafisha friji pamoja na vyombo vyetu pamoja na everything, kila kitu kilichopo humu ndani tunatumia disinfectant kusafisha, ku make sure kwamba hamna bakteria, hamna nini kinachoweza kuingia. Manake tukitoka sisi, mimi personal nikiwa na vidudu vinaweza vikaingia ndani ya mbegu vikamfikia pia mteja, na mwisho wa siku itakuwa ni hasara kwa mteja na pia tutakuwa tumeharibu biashara.
Baada ya kufahamu namna mbegu za nguruwe dume zinavyohifadhiwa katika maabara, makala hii inakukutanisha na msajili wa Baraza la Veterinari Tanzania, Dr. Bedan Masuruli, ambaye anatufahamisha ili kuboresha sekta ya mifugo kunahitajika madume bora na kupongeza namna wadau mbalimbali ikiwemo kampuni ya Fema Pig Project inavyoboresha mifugo aina nguruwe kwa kuwa na mbegu bora za nguruwe dume.
Jambo wanalolifanya FEMA la kuzalisha mbegu za kuimilisha nguruwe ni jambo jema sana kwa sekta ya nguruwe hapa nchini. Ili uweze kuboresha sekta yoyote ya mifugo na hasa nguruwe, unahitaji madume bora. Hata hivyo, madume bora yamekuwa changamoto hapa nchini, kwa sababu ili upate dume bora unahitaji kulipata mahali ambapo panajulikana na mahali ambapo limethibitishwa. Sasa upatikanaji wa madume kwa kweli ni tatizo na limekuwa tatizo kwa wafugaji wa nguruwe. Lakini katika siku za hivi karibuni kituo cha FEMA kilichoko pale Bagamoyo kimeweza kuingiza madume kutoka nje ya nchi. Madume haya yanatambuliwa kimataifa na kinazalisha mbegu kwa ajili ya uimilishaji wa nguruwe. Kitendo cha kuimilisha nguruwe pia ni kigeni kwa wafugaji wengi hapa nchini. Kwa hiyo niwahimize tu kwamba ni kitu ambacho kinafanyika, kimekuwa kikifanyika katika nchi zingine na sisi sasa tumekipata, na tunawahimiza wafugaji wa nguruwe kwa kweli watumie huduma hizi za uimilishaji. Ni huduma ambazo zinawezekana kabisa kama zinavyotumika kwa ng'ombe, na uhakika wa kupata matunda ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo mbegu hizi bora zinazalishwa pale Bagamoyo na zinasambazwa na kituo hiki cha FEMA. Kwa sasa wanasema wanasambaza karibu katika mikoa 6 ya Tanzania bara, lakini huduma hii inaweza kusambazwa Tanzania kote kama kutakuwa na mahitaji. Kwa hiyo niwahimize wafugaji wa nguruwe tutumie hizi huduma ambazo ni rahisi, zinaweza kupatikana kirahisi na zinaweza kutumika kokote hapa nchini. Kwa kweli teknolojia hii itaongeza tija, niseme hata labda maradufu, hata zaidi ya maradufu. Kwa nini? Kwa sababu mfugaji ili aweze kuboresha au kuleta tija katika ufugaji wa nguruwe anahitaji dume bora. Dume bora unalipata wapi? Kwa jirani yako. Lakini pale Bagamoyo tunapata mbegu za madume ambayo yamehakikiwa na yanaweza kumfikia mfugaji kokote aliko hapa nchini.
Ina maana wewe unasema labda nataka dume la Landrace kwa mfano. Lile dume utaletewa mbegu kutoka pale Bagamoyo na zitafika shambani kwako kwa wakati. Kwa hiyo kama wafugaji wa nguruwe nchini watatumia madume yaliyohakikiwa, hebu fikiria tu, ni wafugaji wangapi sasa hivi wanatumia madume bora yaliyohakikiwa? Lakini sasa hivi wafugaji hawa wabadilike na kutumia madume yaliyohakikiwa. Hivi ni tija kiasi gani itapatikana? Kwa sababu hawa madume bora wanazalisha nguruwe ambao wanakuwa kwa haraka, wanaweza katika kipindi kifupi kabisa wanaweza kuzalisha nyama inayotakiwa na walaji. Kwa hiyo niwahimize tu wafugaji kwamba madume haya yamehakikiwa na serikali kwa kweli imeweka mazingira bora ya kuwawezesha wafema na sekta binafsi wengine ambao wanataka kuingia katika kuzalisha mbegu za nguruwe kwa ajili ya uhimilishaji. Kwa kweli serikali inawakaribisha na watasajiliwa kuhakikisha kwamba huduma hizi stahiki zinafikia wafugaji kama wanavyohitaji.
Bwana Isaac Mng'anya ni mmoja wa wafugaji wa nguruwe wa kisasa katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Anaelezea faida ya kutumia mbegu bora za kisasa ambazo zinatoa matokeo chanya.
Kitu ambacho nimeamua kupandisha hivi ni kubadilisha mbegu. Unajua hao nguruwe hawatakiwi wazaliane wenyewe kwa wenyewe, hawatakiwi kufanya inbreeding. Kwa hiyo tunachukua mbegu sehemu zingine ili tupate watoto wazuri ambao watoto wako kwenye tofauti koo tofauti. Kwa hiyo hapa leo nimewaita Fema, wamenipandishia Dupi ambao ni cross ya Duroc and Pietrain, ambao Duroc sifa yake kubwa anakuwa haraka sana na anakuwa na nyama nzuri na ambayo isiyokuwa na mafuta. Hivyo hivyo na Pietrain. Kwa hiyo na mimi nguruwe wangu huyu nimempandisha, nategemea baada ya miezi 4 nitapata watoto wazuri ambao tutaweza kuwauza, ambao watakuwa na nyama nyingi na nyama nzuri sana. Mwanzoni nilikuwa nafuga na nilikuwa natumia madume yangu mwenyewe kabla sijagundua Fema wanafanya biashara ya kupandisha kwa kutumia mirija. Changamoto kwa napata kipindi kile, nilikuwa napata changamoto sana sana kama nilivyosema, unapata ndugu, yani nguruwe wa ndugu mmoja, na pia unakuwa una yani mbegu tofauti tofauti. Na pia changamoto kubwa nyingine, dume anapompanda jike, jike singine anakuwa hatulii. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kujua kama huyu nguruwe amepandwa leo au hapana, au zile mbegu zimeingia kweli au hapana. Lakini ukitumia hii ya uhamilishaji unakuwa unahakikisha kabisa zile mbegu zimeshaingia, na hiyo tarehe unakuwa unajua hii tarehe fulani na saa fulani kweli ni kapandwa. Tofauti ukiwa na dume. Maana madume mengine unakuta akiwa mnene sana anakuwa mzito kupanda, akiruka mara kwanza, ya pili amechoka amekaa. Au kama dume alikuwa ni mdogo mdogo, jike ni mkubwa, kwa sababu mimi nafuga aina ya Duroc Campbell, ni nguruwe wa kisasa, ni wakubwa. Kwa kama jike akiwa mkubwa, dume anashindwa kumbana vizuri. Lakini kwa kuweka mbegu ya mirija ni rahisi, kwa sababu unahakikisha sababu huyu nguruwe wangu mbegu zimeingia na tarehe imekuwa sawa sawa, tofauti na kutumia madume. Na pia wanashauri kama ukiwa na majike wachache ambao chini ya 10, ni mara 10 uchukue hizi mbegu, kwa sababu mbegu kwanza hizi ni bei rahisi, bei rahisi sana. Lakini dume, ukiwa na dume at least una majike mengi, ndio pale utaona faida, kwa sababu dume pia ukipo naye unabidi upate changamoto ya kumlisha pia. Mwanzoni kabla sijaanza na nguruwe wa kisasa nilikuwa naanza nafuga nguruwe wa kienyeji. Changamoto na kitu ambacho kimefanya sana niachane na nguruwe wa kienyeji nikaja kwenye nguruwe wa kisasa, nilikuwa unafuga nguruwe hadi mwaka, alafu matokeo yake unapata kilo chache sana. Unaweza nguruwe ukamfuga miezi 9 au mwaka, unapata ukija kumchinja unapata kilo 14 tu, baada ukishatoa utumbo na kichwa. Kwa hiyo kilo 14 ni chache mno. Ambao nguruwe wa kisasa hawa baada ya miezi 5 au 6 ukimchinja huwezi kukosa grani kilo 40 hadi 80, ambayo hiyo ni net ukitoa kila kitu. Kwa hiyo mwanzo nilipata hasara sana kwenye nguruwe, sana sana kwenye kuuza nyama. Kwa hiyo unapata kilo chache sana, lakini hawa nguruwe wa kisasa kwanza cha kwanza anakula chakula kidogo sana, na ana uwezo wa kuconvert kile chakula kuwa nyama ni kwa haraka mno. Nguruwe wa miezi 6 wa kisasa anafika hadi kilo 100, ambao ukimchinja unapata kilo zako 70 au ukipungua sana 55, 60. Kwa hiyo mimi nashauri wafugaji wenzangu tuingie wote kwenye ufugaji wa nguruwe wa kisasa ili wapate matokeo mazuri ambazo hizo watauza nyama nyingi. Ukiuza kilo 50 kwa ukipiga hesabu kwa shilingi elfu saba elfu saba unapata laki tatu nusu, ambao kwa nguruwe kienyeji ungeuza kwa kilo 15 hizo ungepata hela ndogo sana. Kwa hiyo tuingie kwenye ufugaji wa kisasa, utaona matokeo. Kwanza chakula wanakula vizuri na pia wanakuwa haraka sana.
Akizungumza wakati akifungua mkutano wa wadau wa sekta ya mifugo jijini Dar es Salaam tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2021, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alisisitiza kwa wadau kuhakikisha wanaboresha mifugo yao, hususan uwepo wa mbegu bora za mifugo ili kupata matokeo mazuri ya ufugaji.
Taasisi zinazozalisha na usambazaji wa mbegu bora za mifugo ziendelee kuimarishwa ili kuongeza tija katika sekta ya mifugo, sambamba na kuhamasisha wafugaji kutumia mifugo bora iliyofanyiwa utafiti na kuonyesha kuwa na tija zaidi. Nilipopita kwenye maonyesho, nilikuta eneo moja la kituo kinachofanya tafiti za nguruwe, na kupitia tafiti hizo sasa hivi anaweza kuzalisha nguruwe bora zaidi wenye nyama bora na inayoweza kutumika mahali pote. Na hii ni matokeo ya utafiti, na ni kijana wetu tu Mtanzania, amesoma, lakini pia ameona atumie elimu yake kujikita kwenye eneo hilo. Huu ni mfano wa kutumia fursa zilizopo kwa mujibu wa taaluma yako. Unaweza kutumia taaluma ukatengeneza kitu kikaleta matokeo. Yule ni kijana ambaye amemaliza elimu yake ya chuo kikuu siku za karibuni, lakini ameamua kujikita kwenye mifugo ya nguruwe. Ametafuta namna ya kuboresha na kuzungumza na wadau, amefungua kituo chake Kibaha, anaendelea kuwahudumia wale wafugaji wote wa nguruwe na anapata biashara nzuri. Ameniambia mafao ni makubwa. Kwa na sisi tutumie njia hiyo kuhakikisha kwamba tunajikita kwenye maeneo haya.
Ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akisisitiza kwa wadau kuhakikisha wanaboresha mifugo yao, hususan uwepo wa mbegu bora za mifugo ili kupata matokeo mazuri ya ufugaji, wakati akifungua mkutano wa wadau wa sekta ya mifugo jijini Dar es Salaam tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2021. Naam, hadi hapa tunafikia tamati ya makala hii maalum kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kukufahamisha majukumu na mafanikio mbalimbali ya wizara hii na taasisi zilizo chini yake, pamoja na kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Katika makala ya leo umefahamu juu ya upatikanaji wa mbegu bora za mifugo wakiwemo ng'ombe, mbuzi, kondoo na nguruwe ulivyo na tija kwa taifa na mfugaji mmoja mmoja, ambapo kwa siku ya leo tumejikita zaidi katika kufahamu namna mbegu bora za nguruwe dume zinavyohifadhiwa na kampuni ya Fema Pig Project iliyopo wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, na hatimaye kuzipandikiza kwa nguruwe jike kwa njia ya chupa inayofahamika teknolojia kama uhimilishaji, ili mfugaji aweze kuboresha mifugo yake na kupata mifugo bora inayokuwa haraka na kutoa nyama nyingi. Kwa niaba ya wote walishiriki kuandaa makala hii, mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara ya mama.